Yes,
Hamuonekani mkicheza kwenye ile ari ya kawaida.
Na nikukumbushe mwalimu alizungumza Ramovic kwamba wachezaji wangu bado hawako fit.
Kuhusu fitness. Na ndio sababu alioitoa.
Yes, kuhusu fitness. Ndo sababu kabla hata ya game nadhani aliitoa hiyo sababu. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna kazi kubwa sana ya kurudisha fitness kwa wachezaji, kucheza kwa hiyo intensity ambayo kila mshabiki wa Yanga anatamani kuiona hiyo Yanga. Kwa hiyo nini ambacho kinahitajika sasa hivi ni uvumilivu wa muda kwamba okay, tunaelekea katika game nyingine siku ya Jumamosi, katika game tatu mwalimu atafute ile fitness ya wachezaji anayoitaka, kwa sababu yeye anataka timu yake ambayo kila mchezaji awe anakimbia sana uwanjani. Kwa hiyo kama mchezaji bado hayuko fit, amewapokea wachezaji labda pengine kwenye lifestyle iliyopita imepelekea hivyo, sasa yeye ana jukumu kubwa. Kwa hiyo sasa hivi maswali yote sababu ni kwamba mwalimu tumeshampokea, lakini sasa tumpe muda sasa ili awatoe wachezaji wawe katika ile fitness ambayo ipo. Sio kama umeelewa. Mashabiki wa Yanga, ombi langu kubwa tuendelee kumsupport mwalimu.
Na Movi, ukiona of course wewe umekuja na sababu ambayo sijaisikia kwa watu wengi sana. Umezungumza kwenye pitch zaidi kwamba kuna eneo la kiungo mkabaji ambalo jana lilikuwa uchi, unaweza kusema hivyo. Ndio maana tukaona mashambulizi yale namna ambavyo ilikuwa yakifika kiwepesi kama ambavyo umegusa.
Lilikuwa wazi.
Lakini kuna wengi zaidi ambao wana base kwenye mfululizo wa matokeo, kupoteza michezo mitatu kwa Yanga hii hakuna mtu ambaye alitegemea. Lakini kupoteza kwenye mazingira ambayo pia hamfurahishwi na kile ambacho kinaonekana. Mimi caption yangu kipindi cha kwanza niliandika hii Yanga imepoa sana. Yanga haionekani ikicheza kwenye intensity ile, licha ya kwamba yes kuna watu hawakuwepo na naweza kusema kwamba mtu kama Aucho mlimiss au energy ya mtu kama Mzize labda mlimiss, lakini intensity ya timu kwenye michezo yote timu inaonekana kuwa ipo down au wewe unaonaje?
Yes,
Hamuonekani mkicheza kwenye ile ari ya kawaida.
Na.